Jamii imekumbushwa kujenga utamaduni kuandika vitabu ili kutunza kumbukumbu kwa maandishi kwa faida ya vizazi vilivyopo na vijavyo. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Balozi Amini Mpungwe katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha Balozi Juma Mwapachu. Akisimulia historia ya maisha yake, Balozi Juma Mwapachu ameyasema haya.
Kwa kweli historia ya mimi kuandika kitabu juu ya maisha yangu inatokana zaidi na urathi wa baba yangu au urithi wa baba yangu ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Hamza Kibwana Bakari Mwapachu. Nilikaa nikafikiri jinsi gani nitaandika juu ya maisha yangu. Nikaona kwamba mwanzo ni kuzaliwa kwangu. Kuzaliwa kwangu kulitokana na nini? Baba yangu, marehemu baba yangu na marehemu mama yangu walikutana Mwanza mwaka 38, 37. Marehemu mama yangu alikuwa ni chotara wa Kisukuma Kizinza, na upande wa baba yake alikuwa ni Mdachi, alikuwa ni mtafutaji wa almasi, anatoka kwao Netherlands. Wakaoana mwaka 38. Kaka yangu Bakari alizaliwa mwaka 39. Dada yangu ambaye kuja kuwa mke wa Mark Bomani yuko hapa Rama alizaliwa mwaka 41 na mimi nikazaliwa mwaka 42. Tulikulia Mwanza, baadaye Tabora. Baba yetu alikwenda Cardiff, aliacha udaktari akaamua kusomea administration University of Cardiff. Sisi alituacha Mbulu kwa mjomba Mosora, Ali Mosora. Tulikaa kule kwa muda mfupi. Baba alirudi mwaka 49 akawa posted Dar es Salaam, Ilala. Unajua mambo ya ajabu ya historia, mimi nilipochaguliwa kuwa mkurugenzi wa maendeleo DDD, nilifungua wilaya ya Bariadi mwaka 79, 76 Julai, lakini mwaka 76. Baadaye nikahamishiwa Ilala. Kukaa sana pale, nikahamishiwa kwenda Addis Ababa kama Balozi Mpungwe alivyosema, ubalozini. Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa kidogo ni serikalini, lakini mwaka 80 niliamua kutoka kuanza maisha ya binafsi. Nikajoin siku hizi inaitwa PwC. Wakati huo nikakutana na Reginald Mengi, tukawa marafiki, nikawa chini yake Coopers and Lybrand. Lakini nikaamua nijitoe, nianzishe kampuni ya kwangu mwenyewe. Basi ndio Maisha ya kwanza, lakini sijui nyinyi mngependelea kusikia nini zaidi, lakini kama Profesa Issa alivyosema, nilianzisha gazeti, sio gazeti, ni kama jono, inaitwa Change, ambayo ilianzisha mazungumzo, discussions za masuala ya dunia, masuala ya nchi, masuala ya mikoa au regions. Lakini vile vile rafiki yangu, mdogo wangu Jenerali Ulimwengu, ambaye tulitamani awepo hapa kwenye uzinduzi, alinivutia kuwa mwandishi wa column. Nyinyi kwenye waandishi wa magazeti mnatambua maana ya column. Nikawa na column ya moja ya kila wiki, siku ya Alhamisi, Thursday. Nikaanza kuandika mwaka 97 mpaka 2000, kila wiki, sikukosa. Nilikuwa na kama alivyosema Issa, nilikuwa na andiko kila wiki, na nataka kukusanya maandiko yangu hayo, ndio kitabu kipya ninachozungumzia. Manake article ya kwanza ilikuwa kwa Kiingereza, Dare to Think, na kila wiki ilikuwa nakuja na fikira ya kuandika. Tumesahau maandishi yote. Nilikwenda kwenye Tanzania Library kutafuta maandiko hayo. Jenerali amepoteza kwenye library yake, lakini nafikiri nitayapata. Nitaona fikra zangu kwa kipindi cha miaka 3 kila wiki bila kukosa. Nafikiri la maana hasa kwa vijana na watu wa umri kama wangu ni kuandika vitabu kuhusu masuala ambayo wanayaona ni muhimu katika nchi. Kwa mfano, nimesema kwamba mwaka 86 niliandika kitabu ambacho kilikuwa published in India, ni kuhusu management of public enterprises. Nilikuwa natazama maendeleo ya mashirika ya umma hapa nchini, changamoto zinapata. Kulikuwa na kudhania kwamba shirika ambalo ni owned na serikali haliwezi kuanguka. Kumbe ilikuwa serikali inaliingilia mashirika kwa undani na kuyafanya yale mashirika yafe, sio kwa nia, isipokuwa
Kutokana na policies. Kutokana na policies zinazo change kila siku.
kwa kubadilisha sera kila wakati.
au kutaka kuingilia uendeshaji. Mimi Rais Mkapa aliniita siku moja akaniambia kwamba mwaka 2002, Juma, nataka uwe balozi, ondoka, ondoka private sector, nataka uwe balozi. Nikamwambia sawa, nakubali kutekeleza policies, sera za serikali katika foreign countries. Nikapelekwa Paris, Ufaransa, miaka 4, ikawa nibadilishwe, lakini nikapewa cheo cha East African Community kuwa katibu mkuu, nikakubali. Kwa hiyo nilikuwa katibu mkuu mwaka 2006 mpaka 2011, nikamaliza muda wangu. Baada ya hapo nikawa tena mtu free. Lakini kitu kimoja maisha yangu ambacho nakithamini sana, ambacho napenda wananchi wenzangu wasikie na waelewe, nilichaguliwa kuwa rais wa chombo cha dunia nzima kinaitwa Society for International Development. Kwa kupitia cheo hicho nimezunguka dunia nzima kama kiongozi wa chombo hicho.
Kitabu cha leo kina umuhimu wa pekee. Ni kwamba kitabu ambacho kimelenga kuelezea maisha yake toka utoto wake, maisha yake ya shule na watu waliokutana nao shuleni na maisha yake ya kazi. Na kama mnavyofahamu, Balozi Mwapachu katika kulitumikia taifa hili amefanya kazi na kuwa na nyadhifa mbalimbali. Wengi hamfahamu Balozi Mwapachu alianza kama askari polisi, lakini hakudumu kwa muda mrefu. Lakini baadaye aliingia benki ya Taifa ya Biashara, alihudumu kwa muda kidogo. Baadaye, kwa wale wanaokumbuka, kulikuwa na sera ya madaraka mikoani. Maafisa wengi walipelekwa kwenye wilaya na mikoa mbalimbali. Balozi Mwapachu aliteuliwa kuwa DDD, District Development Director. Alihudumu kule mikoa ya Mwanza kule kanda ya Ziwa. Baada hapo akahamishiwa Ilala, baadaye tena akaingia katika utumishi wa mambo ya nchi za nje, alikuwa kwenye ubalozi wetu Addis Ababa, baadaye India, akarudi akaingia kwenye sekta binafsi kama mshauri kwenye kampuni ya Price Waterhouse Coopers na makampuni mengine. Akarudi tena akahudumu kwenye kama katibu mtendaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kabla hapa alikuwa balozi wetu Ufaransa, akarudi Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hata hapa nchini baada ya kustaafu alikuwa mshiriki mkubwa sana kwa sekta binafsi, akiwa kiongozi mwanzilishi wa CTI, Confederation of Tanzania Industries, na amekuwa mchangiaji mkubwa sana wa masuala mbalimbali ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kitabu hiki kina umuhimu wa pili kwamba kimekusanya kwa pamoja uzoefu na maisha ya Balozi Mwapachu na michango yake kwenye maendeleo ya taifa letu yako kwenye kitabu kimoja. Pamoja na uzoefu wake na safari yake ya maisha yake, pia kitabu hiki kina mkusanyo wa makala mbalimbali ambayo Balozi Mwapachu ameweza kuziandika, na wengi wanatambua kwamba yeye ni mwandishi hodari sana. Lakini kubwa zaidi ni hilo la kujenga utamaduni kwa watu waliochangia katika nyanja mbalimbali, sio tu serikalini, sio tu kwenye masuala ya diplomasia, hata nyinyi waandishi wa habari kuna mengi ambayo yamefanywa huko nyuma, tusipoyaweka katika maandishi yatapotea na itakuwa hasara kubwa kwa vizazi vijavyo. Na masuala mengine, kwa mfano sisi wengine tulikuwa kwenye nyanja za diplomasia huko wakati ule wa ukombozi na nini, mambo mengi wanahistoria watayatafuta Bila kutambua kama wale waliohusika au tuliohusika hatuandiki, tutaondoka nayo kwenda kaburini. Kwa hiyo tukio hili linatoa chachu kubwa sana na mwito mkubwa sana kwa watu kujenga utamaduni wa kuandika. Sio kwa wao wenyewe tu, lakini kwa faida ya vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Kwa hiyo tujenge utamaduni.
Pongezi zangu kwa Juma Mwapachu kuendelea kuandika na kutuachia urithi wa tafakuri yake kwa maandishi, ni muhimu sana. Kwa siku hizi tumeacha kuandika na kusoma. Navyoona mimi mitandao ya kijamii haiwezi ikawa badala wa vitabu, kamwe haiwezi. Kuna raha ya kushika kitabu na kusoma, ama husikii unaposoma katika simu yako. Ya pili, ningependa kusema kwamba rafiki yangu Juma kwa kweli amekuwa hakuingia kwenye mtego wa kushawishika kuingia kwenye siasa na kuwa mwanasiasa, na ndio maana amebaki kwa mwanazuoni, kwa sababu kwa maoni yangu ukiingia kwenye siasa na kuwa mwanasiasa, wengi, sio semi wote, wengi wanakomaa kwa wanazuoni.